Lakini Jehova wakuone wewe. Ninapoenda kunena neno lako Bwana Jehova, ya kwamba ukanibariki na Bwana ili wako wakaweze kubarikiwa. Kuwa pamoja nasi kwa sababu ni Mungu wetu, katika jina la Yesu na tumeamini. Tumeomba na tumeamini. Tumeomba na tumeamini.
1, 2.
Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Tunaweza keti. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Ikiwa uko karibu na mzee, ikiwa uko karibu na father karibu, mwambie Happy Father's Day. Msalimie tu, msalimie tu. Msalimie tu, usiachilie mkono, mshike mkono. Mshike mkono. Mshike mkono na umuangalie. Muangalie tu. No matter ni nani mko karibu naye, mshike mkono, muangalie, mwambie Father, may God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa mgeni, kwa majina ni Elisha Mwangi. Zaidi ya hao nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninashukuru Bwana kwa nafasi hii ambayo ametupatia wakati huu tukaweze kusikia neno lake na tukaweze kubarikiwa pamoja. Praise the Lord. Mbele yangu leo niko na mhubiri mwenzangu ambaye tunahubiri naye hapa. So mkiona mhubiri mwenzangu kuna mambo anafanya, mjue tu sisi tunahubiri Injili. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Huyu mhubiri tuko naye anaitwa Giana Waithera. Sasa anaweza kuwa atanisaidia mahubiri. Sasa wewe consecrate na kusikia neno la Bwana. Praise the Lord. Usiangalie mhubiri, angalia lile neno ambalo Bwana anatupatia. Praise the Lord. Bibi yangu haezi akakaa hapa. Ukiambia Mama Presia kuja tuketi naye hapa ama asimame hapa nikihubiri, hawezi. Praise the Lord. Lakini namshukuru kwa sababu ya kunipea yule anaweza nikalisha hata kwa madhabahu. Pigieni Bwana Yesu makofi. Praise the Lord. Tulisomewa neno la Mungu na ninajua masaa yetu imeenda. Tulisomewa neno la Mungu in the book of Genesis chapter number 37 from verse 5. Genesis chapter number 37 from verse 5. Na leo ningetaka tufikirie na kuwaza mambo tuwaze jinsi ya mambo mawili. Na ningetaka ushike jirani yako mwambie neighbor. Mshike tu mkono mwambie neighbor. Na pia ni vizuri pia ujue anaitwa nani. Muulize tu vile anaitwa. Uliza jirani vile anaitwa. Uliza jirani vile tu anaitwa. Uliza jirani anaitwa namna gani. Ni vizuri ujue jirani anaitwa aje. Make sure that you have known your neighbor. Mama Presi, nimekupea ruhusa. Uliza huwa anaitwa nani. Ni vizuri sasa. Mwambie leo. Mshike mkono mwambie leo. Ukiona hataki kukushika, usijipepeleze. Mshike mkono mwambie leo. Tunaongea mambo juu ya mambo mawili. Kutenda mazuri na kutenda mabaya. Kufikiriria mwingine mazuri. Mwambie kufikiriria mwingine mazuri na kufikiriria mwingine mabaya. Muulize neighbor, wewe uko kwa wale ambao wanatenda mema ama uko kwa wale wanatenda mabaya? Wewe uko kwa wale wanafikiriria mazuri ama yale mabaya? Praise the Lord. Tukimaliza sermon ya leo, nataka ujijaji wewe mwenyewe. Nataka wewe ujijaji, na ningetaka kusema ya kwamba wale wanaofanya mazuri muendelee kufanya mazuri. Wale ambao wanafanya mabaya, badilikeni mfanye mazuri. I want to repeat again. Wale mnaendelea kufanya mazuri, endeleeni hivyo. Ukisikia hakuna amen, ujue wale wa wazuri ni wachache. Wale ambao mnafanya mazuri, muendelee kufanya.
Na wale ambao mnafanya mabaya, mbadilike, mfanye mazuri. Bado muko. Si ndio umesikia kila level huko? Si umesikia kila level iko? Wale ambao wanafanya mabaya wabadilike, na wale wanafanya mazuri waendelee kufanya mazuri. Biblia leo inatuambia, kwa sababu leo ni siku ya wazee, leo it is a Father Day, na kwa sababu leo ni Father Day, Ken, I want to speak about two men. I want to speak about two characters. Na yale characters nataka tuongee juu yake itatusaidia kujua wewe ni nani na roho yako inakaa namna gani. Biblia inatuambia kwamba Joseph he had a dream. Na wakati Joseph aliota, in verse 5, Yusufu akaota ndoto, akawaambia ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sema big amen. Bwana Yesu asifiwe. Joseph aliota ndoto, na alipoota ndoto aliota akiwa peke yake, na alipoota ndoto akaona hii ndoto ni mzuri sana, hili ndoto ni la maana sana, hili ndoto sitakaa nayo peke yangu, hii ndoto yangu nitaliongea. Na kwa sababu ni ndoto ambalo linaweza saidia, ni ndoto ambalo ni muhimu, na niliota na ninasikia ndani ya moyo wangu, lazima nilinene, nitatafuta ni akina nani nitaambia ndoto. Praise the Lord. Na alipotazama ni nani asubuhi akiamuka ataambia juu ya ndoto, akagundua ya kwamba nimezaliwa kwa familia iko na brothers. Turn to your neighbor, mwambie brothers. Nimezaliwa na sisters. Praise the Lord. So Joseph akaona the best person to share the dream with, the only person that I can naweza muamini, mtu ile ambaye naweza amini na ile ndoto nimeota ni ndugu yangu. Na the Bible says alipowaambia ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Praise the Lord. Am I speaking to somebody? Wakazidi kufanya nini? So ni kumaanisha hata mbeleni Joseph hakuwa anajua ya kwamba mandugu zake wanamchukia. So hapo mbeleni, being born as the last born, mandugu zake pengine kwa sababu ya favors zile last born wanafanyiwa na wazazi, walikuwa wameanza kumchukia. Lakini Biblia inasema alipoota ndoto akaenda kushare nao ndoto, wakaendelea kufanya nini? Praise the Lord. Turn to your neighbor, muulize neighbor, who do you share with your dream? Oh my God. Mwangalie vizuri na macho. Wewe unaongeanga na nani wakati umepata jambo muhimu, wakati umepata ndoto, wakati umepata vision? Who do you share with? Oh my God. If the only brothers wamezaliwa na Joseph, alipoenda kunena na wao walizidi kumchukia. Joseph in a dream, and when he told it to his brother, they hated him all the more. Those are brothers. Sasa nataka kukuonyesha juu ya ndugu ambaye anaitwa Joseph, who was very innocent in doing good. Praise the Lord. Joseph, he was humble man. Joseph, he was the last born. Joseph, he had God favor. Joseph hata hakuwa na shida, hata hakuwa anawaambia kwa sababu anawaringia. Pengine alikuwa na share na wao because wamezaliwa pamoja. Alikuwa na share na wao kwa sababu ni mandugu zake. Alikuwa na share na wao because they are the closest member of the family. But the Bible says wakazidi kumchukia zaidi. If those are the brothers, what about the closest friend? That is your friend you share the dream with.
If your own brother anaweza kukuchukia kwa sababu ya ndoto, what about other people? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema nini in verse 18? Tuweke verse 18 because nataka tusome na tuendelee pamoja. Verse 18 inasema hivi. Rudi 17. Joseph kwa ile upendo alikuwa anapenda mandugu zake, baba yake akamtuma akawapelekee chakula. Na kwa sababu walikuwa nakaa kwa kichaka, na kwa sababu walikuwa nakaa pale wakilinda mifugo, Biblia inasema ya kwamba mzazi akamwambia, enda ukaone ndugu zako na usiende bila kitu. Akaweka chakula, akaweka pengine maji miri, akaweka pengine matunda, akaweka vitu mzuri ya kupelekea ndugu zake. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoenda, Biblia inasema yule mtu akasema, yule alikuwa anamuuliza wako wapi? Wametokea hapa, maana niliwasikia wakisema twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Nataka kusema nini? Wakati Joseph anafanya yale mazuri, hakuwa anajua mandugu zake wanampangia mabaya. Yeye ndani ya moyo wake imejawa mazuri, ndani ya moyo wake imejaa huruma, ndani ya moyo wake imejaa upendo, ndani ya moyo wake imejawa ile mazuri yote. Lakini anapofanyia ndugu zake, nataka kukuonyesha nini? Wakati unaofanya mazuri, wale ambao wanachukia ama wale wanatenda mabaya, mawazo yao inafikirianga namna gani? Twende verse 19, verse 18. Wakamwona akiwa mbali. Turn to your neighbor, mwambie wakamwona akiwa mbali. Msalimie mwambie neighbor. Hivyo hata ndivyo pia wanakuonanga. Wanakuonanga tu hivyo. Pengine wakati unaenda kwa mkutano ya familia, pengine wakati unaenda kazini, pengine wakati unaenda kwa ile biashara yako, Biblia inasema ya kwamba wakamuona akiwa, praise the Lord. Na kabla, tusomeni na nyinyi, wakamuona, hebu tuseme wakaniona. Hallelujah. Praise the Lord. Nataka tusome pamoja. Wakamuona, tusome pamoja, wakamuona na kabla, so walimuona akiwa mbali, na kabla hajakaribia wakafanya nini? Ili, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Turn to your neighbor umuulize wewe, mshike mkono tumwambie wewe, mpaka mahali tumefika, wewe ni Joseph ama ni the brother to Joseph? Hebu muangalie vizuri umuulize wewe ni nani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa mbali, alipokaribia, kwa sababu roho ya wale wanafanya mabaya, roho ya wale wanafikiria wengine mabaya, roho ya wale wamejawa na chuki, roho ya wale ambao wamejawa na fitina, roho ya wale wamejawa na uchungu, roho ya wale ambao wanataka kutendea wengine mabaya, wanakuonanga hata ukiwa mbali. Praise the Lord. Wanakuonanga hata ukiwa wapi? Na ukikaribia wanaendelea kushauriana vile watakumaliza. Lakini ningetaka kutangaza hivi ya kwamba hata ukitenda mabaya wakupangie mabaya, hata ukitenda mazuri wakupangie mabaya, hawatakumaliza. Hawatakumaliza.
Hawatakumaliza. Hata wakishauriana wazime ndoto yako, hata wakishauriana wakuzuze chini, nimekuja kukutangazia, tenda mema kwa sababu mema itakusimamia. Tenda mema kwa sababu mema itakuongeleshea. Praise the Lord. Hata wakikupangia mambaya na wewe unafanya mazuri, endelea kufanya mazuri, kwa sababu ya kwamba you can try to kill the dream, you can try to kill the dreamer, but I want to say this, you can kill the dreamer, but you cannot kill the dream. Praise the Lord. Unaweza kunimaliza, ninaweza kukumaliza, lakini kile kizuri kiko ndani yako kitakutetea. Kile kizuri kiko ndani yako hakitaisha. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. The only problem, Reverend Karanja, that Joseph did, it is to share his dream with his own brothers. Turn to your neighbor, mwambie neighbor, sio watu wote. Mwambie vizuri, sio watu wote wanaambia ndoto ili ambao umeota. Praise the Lord. Wengine watakupangia, wengine watakupangia. Praise the Lord. Ukiota ndoto, kaa na ndoto lako. Share your dream with your God. Kwa sababu wakati utashare ndoto yako kabla haijazaliwa, watu wengine wataabort mtoto hata kabla hajazaliwa. Hallelujah. That dream will be killed hata kabla haijazaliwa. Na hata ikizaliwa watafuatana nayo wajaribu kuliua. Lakini nimekuja kuambia wale wanaopangia wengine mabaya ya kwamba hata ukipanga mabaya haitafaulu. Praise the Lord. Hallelujah. There are people who are sitting down here. They are suffering because you shared your dream with the wrong people. You shared your dream with the wrong people. Na wamejaribu kukugusa chini, wamejaribu kukuteremusa chini, wamejaribu kupigana na wewe, lakini niko na ujumbe, hata wakipigana na wewe bado utasimama tena. Praise the Lord. Nataka kusema hivi, Joseph, mandugu zake walipopangia mabaya, wakasema huyu mtu tutamweka ndani ya shimo, na tukimweka ndani ya shimo twende tuambie baba yetu amekuliwa na wale wanyama. Lakini nataka kusema nini? Walipomweka ndani ya shimo, hata kwa shimo halikuwa na maji, na alipowekwa ndani ya shimo hakukufia ndani ya shimo. Nataka kutangaza hivi, hata wale ambao wameshika maono yako wakaiweka ndani ya shimo, hautakufia kwa shimo. Oh my God, am I speaking to somebody? Am I speaking to somebody? Hata mahali wamekuweka kwa shimo, wakatoa wakamtupa katika shimo, na hilo shimo ilikuwa tupu, hamna maji. Praise the Lord. God will make sure that you are not going to die. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wengine maadui wamemweka ndani ya shimo kwa sababu ya kukuchukia. Hata kwenu nyumbani ni madharau tu, hata kazini mahali unafanya ni madharau tu, hata kwa biashara yako wanaona madharau tu. Lakini nataka kukutangazia wewe uliye ndani ya shimo, biashara lililo ndani ya shimo, maisha iliyo ndani ya shimo, hautakufia hapo katika jina la Yesu. Praise the Lord. You are not going to die. Praise the Lord. Biblia inasema walipomweka kwa shimo wakaona hajakufa. Walipokuwa wamesimama wakaona watu wengine wakipita. Walipopita mmoja wao akasema, wacha tumuuze kwa hawa.
Aliposhikwa akauzwa. Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu ilidhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Praise the Lord. One of the brother akawaambia tusimuue, wacha tumuuze kwa sababu ni ndugu yetu. Even in that situation that you are, kuna mtetezi kwa ile situation unapitia siku ya leo. Praise the Lord. Turn to your neighbor, mwambie you are not alone. Msalimie umwambie you are not alone. Mwambie you are not alone. Lakini msalimie tena umwambie ikiwa wewe unatendeanga wengine mabaya, muangalie kwa macho umwambie utaaibika. Praise the Lord. Walipomuuza wale nao wameuziwa, kwa sababu wameuziwa ndoto, hawakuwa wanajua atafanya nayo lini nini, kwa sababu ndoto si yao. Biblia inasema ya kwamba hata wao wakachoka kubeba mtu hawajui, hata ingawa walimununua wakashindwa wanampeleka wapi. Biblia inasema ya kwamba wakampeleka kwa Potifa. Haleluya. Walipompeleka kwa Potifa, Biblia inasema ya kwamba Potifa akampatia in charge wa kila kitu kwa ile nyumba. Naye bibi ya Potifa akaona huyu kijana anarembeka zaidi. Alipotaka kumshika kwa nguvu, Biblia inasema ya kwamba yule Joseph akashikwa na Potifa akapelekwa prison. Praise the Lord. Hallelujah. Mwambie hautakufa. Mwambie hautakufa kabla ndoto lako halijatimika. Praise the Lord. Hallelujah. Walipomweka ndani ya prison, Biblia inasema ya kwamba yeye hakuenda kulala. Uliza mwenzako, wewe unalala? Piga piga jirani yako, muulize jirani. Piga piga yeye, muulize jirani. Hata Joseph alipoenda kwa gereza hakuenda kulala. Praise the Lord. Alipokuwa ndani ya gereza, Biblia inasema ya kwamba akaendelea na ndoto zake, akaendelea kuota mpaka ndugu zingine walikuwa na wao ndani wakaota pamoja na akainterpret ndoto. Na alipomaliza kuinterpret ndoto, Biblia inasema ya kwamba wale wakatoka mbele yake, lakini walikuwa wameagana, na ukitoka unikumbuke. Praise the Lord. Biblia inasema ya kwamba wakatoka mbele yake, Joseph akawachwa gerezani. Alipoachwa gerezani, Biblia inasema ya kwamba naye mfalme akaota ndoto, likakosa interpreter. Praise the Lord. Lilipokosa interpreter, yule ambaye alitoka mbele after karibu miaka 2, ni kweli evangelist? About 2 years. So jamaa bado alikaa gerezani for another 2 years before akumbukwe. Biblia inasema nini? Wale wakakumbuka, wakaambia mfalme, kuna mtu ako gerezani na hii ndoto umeota atatafsiri. Akasemekana aendewe gerezani. Praise the Lord. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Tunaendanisha. Akaendewa wapi? Alikuwa amevaa nguo zinakaa namna gani? Ambia mwenzako za prison. Praise the Lord. Alipotolewa prison, Biblia inasema ya kwamba akavalizwa mavazi, akaingia kwa Paris. Hallelujah. Akaingia wapi? Paris. Nataka uweke pause. Ambia mwenzako pause. Mwambie hapo weka pause. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma mambo ya Joseph na ndugu zake, ile mambo alifanya apitie. Mwisho wa kila kitu walimpeleka wapi? Walimpeleka wapi? Oh my God. Mandugu zake walimpeleka mpaka wapi? Lakini ndoto yake na uzuri wake ikampeleka wapi? Oh, am I speaking to somebody? Turn to your neighbor, muulize neighbor. Unaelewa vile tunasema? Muulize tu unaelewa?
Gonga gonga yeye kidogo, muulize, wewe unaelewa? Unashikanisha ya kwamba mandugu zake walimpeleka wapi? Walimpeleka wapi? Uzuri wake na ndoto yake ilimpeleka wapi? Praise the Lord. Hallelujah. Weka pause. Leo ni siku ya Father's Day. That's why I'm discussing men. In the book of Esther, tuweke Esther 2 verse 21 and 23. Esther 2 verse 21 and 23. Esther 2 verse 21 and 23. Esther 2. During the time of Mordecai was sitting at the king gate. Praise the Lord. Turn to your neighbor, mwambie neighbor. Mordecai, mwambie Mordecai alikuwa anakaa kwa gate. So mtu akiwa kwa gate anavanga nguo gani? Za watchman. Si ndio ni kweli? At the gate, Bigthana and Teresh, two of the king officers who were guarding the door, became angry and conspired to assassinate King Xerxes. But Mordecai found out about the plot and he told Esther, who in turn reported to the king, giving credit to Mordecai. Praise the Lord. Ningetaka hiyo verse 22 uiweke na Kiswahili. Nataka tushike kitu. This watchman, huyu soldier ambaye alikuwa anakaa kwa mlango akiwa na mavazi ya soldier, akiwa na mavazi ya security, basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo, naye akamjulisha Esther Milikia, na yeye Esther akamwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai. Praise the Lord. Mordekai alisikia mambo gani? Nione tuko kama tuko pamoja. Ni mambo gani Mordekai alisikia na wenzake? Tatu ya nimbo muulize, kwani wewe usomi Bible? Na ilikuwa imewekwa hapa. Hebu rudisha hapo 2021. Wale hawasomi Bible, tusome zote. Tusome ikawa. Sasa huyu anasoma ama ni mdomo anakula? Mwambie asome vizuri akiwa ndani ya roho. Kuna kitu nataka tushike. Mordekai alipokuwa akiketi mlangoni pa mfalme, wawili kati ya matowashi wake mfalme, watu wa nani? Wa nani? Watu wa nani? So walikuwa watu wa mfalme ambaye alikuwa anawaamini sana. Biblia inasema wakampangia mabaya. Na walikuwa wanataka kufanya nini? Kuua nani? Praise the Lord. Wale watu mfalme alikuwa ameamini sana, wakapanga kuua mfalme. Lakini Mordekai akasikia. Na aliposikia, kwa sababu Mordekai alikuwa ni mtu wa kutenda mema, alikuwa ni mtu wa kutenda mazuri, akasema mimi sitakaa hapa mkipangia mfalme. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wale mnaopangia wengine, mtapanga lakini mipango yenu haitafaulu katika jina la Yesu. Hiyo ndugu yako unapangia mabaya, wewe unaniangalia. Huyo sistako unapangia mabaya, wewe unaniangalia. Huyo mfanyikazi mnafanya naye kazi, unampangia mabaya, wewe unaniangalia. Hiyo biashara ya mtu mwingine unataka kumaliza, wewe unaniangalia. Mipango yako haitafaulu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unaopangia mpaka watoto wa ndugu zako vibaya, wewe ambao unayepanga mabaya na umeketi na you are very smart kwa sababu unaona unaipanga vizuri, nimekuja kukutangazia haitafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Wakapanga kuua nani? Mfalme. Naye Mordekai akaenda akamwambia. Ningetaka utusomee Esther 6 verse 1 and 3. Mordekai alipofanya yale mazuri na akapanga yale mazuri na akaambia Esther, naye Esther akaambia king. Biblia inasema usiku ule, nataka tusome na nyinyi. Tusome na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Ile kauzuri kake Gacheri, ile kauzuri ka Mordekai alipo save the king life, Biblia inasema ya kwamba naye chapter 6 mfalme usiku akakosa usingizi, na alipokosa usingizi akaanza kutembea huko usiku, akafungua the book of Chronicles, kitabu ya kumbukumbu, akauliza swali, na huyu mtu aliyetenda haya mazuri kuna kitu ameifanyiwa? Usiku ule mfalme hakupata usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Your goodness will make the king akose usingizi. Your goodness, mazuri yako itafanya baraka yako isipotee. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Akaamuru aletwe. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha kumbukumbu, nacho kikasomwa mbele ya. Praise the Lord. Mfalme akauliza, kuna jambo lolote limewahi fanyiwa huyu mtu? Kuna jambo lolote limeifanyiwa huyu mtu? Na Biblia inasema nini? Ya kwamba Mordekai, sitaki kusoma kwa sababu nataka ukienda nyumbani ukajisomee. Biblia inasema nini? Ya kwamba Mordekai akaletwa kwa nyumba la mfalme, na wakati aliletwa nyumba la mfalme kukapatikana mtu anaitwa Hamani. Haman alikuwa anapangia Mordekai mabaya, na Haman alikuwa ameweka mpaka mahali pa kufanya Mordekai auawe. Lakini Biblia inasema Mordekai akaheshimishwa na Mungu. Praise the Lord. Na alipoheshimishwa na Mungu akapelekwa kwa nyumba la kifalme. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee tu Esther 10:3. Esther 10:3. Esther 10:3. Esther 10:3. Kwa maana Mordekai Myahudi alikuwa wa pili wake mfalme Ahasuero na mkuu wa Wayahudi, amependeza mbele ya jamii ya ndugu zake, ambaye aliwajali watu wake na kuingilia hali njema ya wazao wao wote. Praise the Lord. So Mordekai from the gate alikuja akakuwa nani? Alikuja akakuwa nani? Thank you, Kacheli. Alikuja akakuwa the second in command. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. From the gate to the palace. Bwana Yesu asifiwe. Turn to your neighbor, mwambie from the gate to the palace. Mwambie vizuri, from the gate to the palace. From the prison to the palace. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baraka yako ya kufaulu ni kutenda mema. Baraka yako ya kuinuliwa, tenda mema. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Galatians 6 verse 9. Tusomee hapo. Galatians 6 verse 9. Galatians 6 verse 9. Galatians 6 verse 9. Ili tusome zote tukienda kumaliza injili ya siku ya leo. Galatians 6 verse 9. Tena tusichoke. Tusome zote tena. Bwana Yesu asifiwe. Tena tusichoke kutenda, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia roho. Endelea hapo chini. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Praise the Lord. Ni nani anasema hivyo? Nani anasema hivyo? Tutende nini? Mema. Bwana Yesu asifiwe. Tutakumbukwa Wakati unaofaa. Ningetaka ladies, mkienda kwa nyumba msome Act chapter number 9. Act chapter number 9. Act chapter number 9, ladies, 36 mpaka 43. Act number 9. Hiyo nataka mwende msome, inaongea juu ya Dorcas ambaye alikuwa anatenda mema kwa wajane na siku yake ya kukufa ikafika. Ilipofika, wale wamama wakaenda wakasema, hapana, huyu hatakufa kwa sababu ya nini? Mazuri yake. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. From gate to, kutoka gate mpaka wapi? Kutoka prison mpaka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mordecai is only person in the Bible, evangelist, ambaye aliweza kudai na queen na king because of his goodness. This is my prayer this morning, this afternoon. Run to do good. Bwana Yesu asifiwe. Na yule Hamani alipopangia Mordekai, Biblia inasema ya kwamba yeye mwenyewe ile ambayo alikuwa ametengeneza auwe mtu anaitwa Mordekai, ni yeye aliingia hapo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Genesis 50 verse 20. Tuweke hapo tu. 50 verse 20. Genesis 50 verse 20. Nimwambie hata ingawa mandugu wake Joseph walimpitisha kwa mashida, yeye hakurevenge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kuna watu wengine mko watulivu saa hii. Kuna watu wengine nyinyi ni wazuri saa hii. Wacha upatiwe ka promotion. Wacha uinuliwe tu kidogo. Hoho, wacha upandishwe kidogo. Ambia neighbor, neighbor. Mwambie neighbor. Wacha upandishwe kidogo. Tatu ya neighbor, mwambie neighbor, upandishwe kangazi kidogo tu. Kidogo, hata si sana, kidogo tu. Ndio mtajua huu mnaona ameketi, hata kanisa hatapatikana. Anakuambia no, do you know my timetable? Do you know my program? Do you know? Apandishwe kangazi kidogo. Wacha mtu mwingine ako hapa anaendesha pikipiki, atoke kwa pikipiki aendeshe ka Probox kidogo tu. Wacha waka Probox ainuliwe apatiwe kagari kako juu kidogo tu. Wacha hiyo biashara yako unafanyianga kwa corridor, utoke kwa corridor ulete kwa duka ya mbele kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utajua watu wengine unaona anakuangalia. Hebu tantu anaimba, muangalie kwa macho. Muangalie vizuri. The reason why unaona anakuangalia hivyo ni ile position yako. Pengine akatoa hiyo ka position kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao wamekufanyia mabaya na wamekuumiza, alafu Mungu amekupatia nguvu uwaongoze, what can you do to them? Tantu ni muulize, unaweza kuwafanyia nini? Unawafukuza kazi, mbele anawafuta. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Lakini naye Joseph alimwambia, nanyi kweli mulinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Praise the Lord. Joseph akawaambia, yale yote mlinifanyia mabaya, yale yote mlinitendea, zile vita mlinipitizia mpaka nikaingia prison. Saa hii I'm the governor, lakini nataka kusema mutakula mushibe, kwa sababu mlinipangia mabaya, lakini Mungu akaigeuza ikakuwa mema. Praise the Lord. Turn to your neighbor, mwambie don't revenge. Mwambie don't revenge. Kuna watu wengine provost hapo wakapatiwa kanafasi kidogo, waangalie ile revenge utafanyiwa. Mungu naomba hivi, wale wanaweza revenge, wacha wakae ile situation wako saa hii.
Lakini wale ambao wataitake positively, Mungu wainue. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Leo mimi nimemfunza juu ya Mordekai ambaye alikuwa anatenda mazuri, akatolewa prison, akatolewa kwa gate, akapelekwa, alitolewa gate akapelekwa wapi? Hiyo kazi unafanya, Mungu anaweza kuitoa from that level aipeleke to another level. Praise the Lord. Mahali unaofanya kazi, Bwana anaweza kukutoa from that level you are to another. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi dharau mtu. Whoever alidharau Mordekai alimpata akiwa second in command. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tusimame. From the gate, from the gate. Bwana Yesu asifiwe. From a grocery to supermarket. Bwana Yesu asifiwe. From a grocery to, from a cleaner to the manager. Bwana Yesu asifiwe. The transformation of goodness. Tusikatae kutenda mema, tufanye mema kwa sababu mema itatutetea. Praise the Lord. Turn to your neighbor, mshike mkono, mwambie neighbor, mwambie neighbor, kauzuri kamoja katakutetea, kauzuri kako katakutetea. Praise the Lord. Pigia Bwana Yesu makofi. Ile uzuri wako unafanya itafanya siku moja mfalume asilale kabla hujabarikiwa, kabla hujabarikiwa. Am I speaking to somebody? Kabla haujabarikiwa. Oh my God, my destiny connector hatalala mpaka niende level ingine. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. Turn to your neighbor, mwambie Mungu akupeleke level ingine. Mwambie Mungu akupeleke level ingine. Mwambie Mungu akupeleke level ingine. Oh my God.